Nikupe yale yaliyojiri katika magazeti hii leo. Na mkononi mwangu basi nina Mwananchi, nina Nipashe, Mwanga wa Jamii, nina Habari Leo, nina Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, nina Jambo Leo, Sauti ya Jamii, nina The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, nina Uhuru, ukweli daima, nina Majira, gazeti huru la kila siku, lakini mwisho kabisa nina Tanzania Daima, sauti ya watu. Nikianza moja kwa moja na Mwananchi, habari kubwa inasema kuzuia bunge live ni kauli mbiu ya hapa kazi tu, asema Majaliwa. Waliotapeli shilingi bilioni 62 Uingereza wasakwa da. Serikali yafufua kesi ya Zombe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema DART kukabiliana na vitanzi vitano, siku 7 za patashika bungeni Dodoma. Na habari nyingine kutoka katika ukurasa wa 3 inasema waliotapeli shilingi bilioni 62 Uingereza wasakwa da. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na wafanyabiashara wa ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza alipowasili kwenye ofisi za ubalozi huo London kuzungumza na Watanzania waishio humo juzi, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kimbunga walaji serikalini rasmi. Sasa watumishi wa umma wataishi kwa kutegemea mishahara tu. Bajeti ya matumizi ya kawaida, mipango ya ulaji yafyekwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Wazanzibari tusisubiri mataifa ya nje yatuletee mabadiliko, asema Maalim Seif. Habari hii inaendelea ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari hapa inasema vitu vilivyozikwa rasmi na bajeti, ziara za ukaguzi wa miradi ya wizara taasisi kupungua, semina zimeondolewa kwenye bajeti ya wizara nyingi, viburudisho kwenye ofisi za umma kuwa ndoto kwa wengi, safari za wizara taasisi za umma mikoani zapigwa panga, lakini waliozoea safari za nje wataishia kuziona ndege angani. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema matatani kwa kujiunganishia umeme, DC Muheza aonja joto la jiwe, kimbunga serikalini. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema jaji mkuu aitetea sheria ya mitandao, asema ina nia njema, inalinda mtumiaji, usalama wa taifa, awatoa hofu wa Tanzania kuhusu faraha, asisitiza inalindwa. Kuna habari nyingine hapa inasema mfumo wa nauli kwa kodi UDART bado. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine hapa inasema serikali kung'aka waliosababisha watumishi hewa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema Ngorongoro yatishia kufungia hoteli kambi za watalii. Wana CCM vyuo vikuu wakunywa na Magufuli. Habari nyingine inasema serikali inunue hisa za Airtel haraka. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari picha pale inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Watanzania waishio London, Uingereza baada ya kumaliza mkutano nao kwenye ubalozi wa Tanzania nchini humo, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, habari kubwa inasema wanaonichukia mawakala wa mafisadi, asema Nape. Vijana UDOM wapangwa baada ya wapagawa baada ya kutambulishwa. Awapa somo Ukawa studio za bunge bajeti ya peta. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Kuna habari nyingine hapa inasema Lugumi kutinga bungeni leo. Msemaji wa kambi ya upinzani wa wizara hiyo Godbless Lema aliwahi kusema kwamba kambi hiyo itahakikisha mbinu mbivu na mbichi za mkataba huo zinajulikana katika mkutano huu wa bunge. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema mkopo kwa hati ya chuo kikuu, RC aomba msaada kwa Rais Magufuli. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema jaji mkuu atoa somo Sheria ya mtandao, vijana wafundwa afya ya uzazi, Januari apewa ahadi na wanamazingira. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Tanzania yajizatiti vita dhidi ya malaria. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa inasema wanawake kulazimisha kupasuliwa, wasema madaktari. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema serikali ya wasaka waliotafuna fedha za watumishi hewa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Ukawa kuibua tena sakata la Lugumi. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema Mengi anastahili tuzo vyombo vya habari. Habari nyingine inasema Magufuli apewa wenyekiti CCM, asema Raza. Ukawa kuibua tena sakata la Lugumi. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa inasema Wachina kuchukua Tazara, kama unavyoona hapa katika muonekano wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema vyakula vingi da hatari, asema Makonda. Huu ni uhuni na mauaji kwa walaji, hivyo hatuwezi kuvumilia kwa sababu kitu ambacho kwa muda wake wa matumizi umepita, ukikitumia kinaweza kukusababishia maradhi kama vile kansa ya ini, ya koo, ya kizazi na magonjwa mengine mengi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema waliokula za watumishi hewa kuanza kusakwa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema mgogoro waibuka mradi njia ya umeme, Serengeti waadhibiwa kwa uharibifu wa mazingira. Lakini habari nyingine hapa inasema serikali ya kunjua makucha kwa shule ya Almuntazir. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema sakata la watumishi hewa waliokula fedha kuanza kusakwa, Majaliwa abanwa bunge kutorushwa live. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Anglican da kwa chafuka, waumini wa mkataa Askofu Dr. Mokiwa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema RC Simiyu aibuka sakata la barabara la JPM, ukarabati kivuko cha Magogoni wa anza. Lakini habari nyingine hapa inasema waliopiga askari polisi wakamatwe, asema DC Mlale. Kwa ndani ya habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Majira hii leo. Kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, kuna habari kubwa pale inasema bunge la mgeukia Rais Dr. Magufuli, wanasiasa wahofia mgongano wa serikali na bunge. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine hapa, serikali imepwaya, wasema Chadema. Mapambano yameanza, asema Maalim Seif. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari nyingine zinasema wanaotumia UDART wawe wasafi, asema Jafo. Majaliwa ajitetea bunge gizani. Uongozi North Mara kushtakiwa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti hili basi ndio linanipa wasaa kukuletea kurasa za michezo za magazeti haya hii leo. Na moja kwa moja basi naanza na gazeti la Mwananchi. Kuna habari hapa inasema Prime autaka ubingwa Afrika, bomu la tibua mechi ya Manchester United. Habari nyingine inasema Simba Azam Zangara. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Mwananchi, na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Kwa upande wa gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema Prime ubingwa Afrika ngoma nzito, Simba yazindua ugenini Morogoro. Habari nyingine hapa inasema hofu ya bomu yafuta mechi, BASATA yampa jukumu zito Snura. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Simba yajipigia Mtibwa, ligi ya Tanzania ngumu ngoma. Habari hii inaendelea ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari picha hapa inaonyesha kiungo wa Arsenal Jack Wilshere akiwania mpira katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Aston Villa kwenye uwanja wa Emirates jana, ambapo Arsenal ilishinda 4-0 kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Raia Tanzania, habari kubwa inasema ubabaishaji wa tawala ngumi, Yanga yaenda Angola, Wawa arejea Azam atupwa kikosi B. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Raia Tanzania, na huu ndio muonekano wake kwa upande wa kurasa za michezo. Na kwa upande wa gazeti la Jambo Leo kuna habari inasema Mashali atwaa ubingwa wa dunia UBO. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Yanga yaacha watatu safari Angola. Azam FC yaichimbia kaburi African Sports. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo, na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Na kwa upande wa The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, inasema Serengeti Boys waenda sawa na wa Marekani, washinda 1-1 katika mechi ya ufunguzi huko India. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la The Citizen. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru kuna habari inasema Simba Azam za chanua. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine hapa inasema Yanga Azam kumwaga Faridi, Gote amtega Carlo Ancelotti. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Uhuru, na huu ndio muonekano wake kwa upande wa michezo. Kwa upande wa Majira, habari kubwa inasema Tambwe na kiatu cha dhahabu. Hans Poppe tunaisuka upya Simba, asema Hans Poppe. Pluijm haikuwa kazi rahisi, ubingwa VPL, waenda Angola na matumaini kibao. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Na kwa kumalizia basi Tanzania Daima kuna habari inasema meneja uwanja wa Taifa atumbuliwa, Tadeo ya soda warejeshwa wahamishwa. Kwa undani wa habari hii basi inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Azam Football Club Simba jino kwa jino. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima.